Nenda baada ya siku fulani uje. Yeye mwenyewe ako na akili hiyo ya kwamba anajua atazunguka kwa muda gani, na wakati akishamaliza tu atakuwa tayari kuelezea ama kutangazia Wakenya msimamo wake uko vipi.
Zipo tetesi kwamba wakati ambapo ile kamati ya ndani ya the Central Committee, wakati ambapo walikutana, ilikuwa ni kuarifiwa baadhi ya yale ambayo yalikuwa ni matakwa na negotiation deal yake ya kwanza ya Raila Odinga, na kukiwa na tetesi kwamba alikuwa ama upande wenu wa ODM kuna wale ambao wanapendekeza kuwepo na wale ambao PS 11, wengine 16, miongoni mwa mengine. Yale ambayo tunatarajia in the working pact ni kama gani?
Nitakwambia kitu kimoja, baba ni mtu husema ukweli, na kama ametuambia kwamba hakuna mkataba wowote ametia sign, you can take that one to the bank. Kama amejadiliana atatuambia, lakini yeye ninavyojua ni kwamba hakuna mkataba wowote ambao ametia sign, hakuna mkataba wowote ambao yeye amekaa chini akaufanya bila kupata idhini ya wale wanachama wa ODM. Kwa hiyo hiyo sintofahamu hapo nataka nikanushe kabisa na niiweke usawa ya kwamba baba kufikia hivi sasa yeye anasafiri kila mahali ndani ya Kenya yetu kutafuta maoni ya wanachama. Kwa hiyo wale ambao wanaeneza sifa ambazo si hizo, basi nataka kuwaambia kwamba wacheni hiyo domo domo mingi mingi.
Endapo unasema hakuna chochote ambacho kinahusiana na mkataba, na je, hizi kamati ambazo zilifanywa mabadiliko na wana ODM wakachukua baadhi yake, ikiwemo ni pamoja na Senate, sio pamoja na yale ambayo ni makubaliano, leader?
Nataka kuambia hivi, hiyo ni mipango ambayo ilikuwa tumekaa kitambo sana, na tunaona kwamba katika uhusiano ambao walikuwa wako nao, unajua watu wakishasalimiana kwamba kuna uhusiano ambao unaonekana, lazima kila mtu aje mbele aseme ya kwamba mimi nimekubaliana kwamba tunaweza kuongea, lazima tupate mahali pa kuanzia. Kwa hiyo katika ile hali ya kuanzia ni mojawapo ya kwamba mazungumzo yalikuweko ili kuona ya kwamba uhusiano kuwa utakuwa mwema, basi kwa upande wa Mheshimiwa Rais ambao ni wabunge walio wengi ama walio wachache kulingana na koti vile inavyosema, bado mambo hayo yanaendelea kujadiliwa ndani ya koti. Siwezi kuenda upande huo kwa hivi sasa, lakini kwa sisi ambao ni wanaseneti, sisi tulikaa chini na tukakubaliana na tukasema hivi ndio tutakavyokwenda. Na kwa sababu sisi ni lile bunge la tunaita nyumba iliyo juu zaidi, ni kwamba sisi hatukuwa na shida katika kusikizana ama kuelewana ili kujua ya kwamba hawa ndugu zetu kwa sababu wao ndio wengi watakuwa na nafasi nyingi zaidi, na sisi ambao tuko kidogo tutakuwa pia tutaweza kuchukua nafasi ambazo walikuwa nazo hapo awali, ili tuweze kuwa nazo pia sisi kuona ya kwamba ushirikiano utakuwa mwema katika ule uhusiano.
Iweje hizi kamati ambazo zilikuwa zimetoka upande wa wale ambao walikuwa naibu wa rais aliyebanduliwa mamlakani Rigathi Gachagua, Lands, Transport, Education na nyingineyo moja zilipewa wana ODM?
Ndio, sio wana ODM, zilipewa wana Azimio.
Hii ni moja wapo.
Manake pale ndani kunavyo vyama vya Azimio ndani, hata Okiya Omtatah ambaye ana chama chake pia, lakini yeye ni mmoja wao katika wale wana Azimio, alikuwepo ndani.
Ulikuwepo katika serikali ya awali ambayo ilikuwa na Uhuru Kenyatta na uliwaona wale ambao ni wandani wa Rais William Ruto kwa wakati huo alikuwa naibu wa rais, wakibanduliwa katika nafasi mbalimbali, na wakati huo nafasi zao zilirejea katika eneo hilo la Mlima Kenya.
Ndio, ndio,
Tetesi zao kubwa ni kwamba wakati huu wamebanduliwa na zimekwenda katika maeneo mengine.
ni ukweli kabisa.
Na nyinyi tofauti yenu na broad based iliyopo na handshake ni gani?
Kama hatuelewani hatuwezi kwenda hatua mbele, lakini vile ambavyo tuelewana ndio sababu ilikuwa rahisi.